Natamani uniambie kabla hujaniambia kwa nini collabo ni chache humu ndani. Nilianza kuhisi kwamba hivi nani angepewa collabo angeweza kuzungumza haya mawazo kwa level hii.
Hiyo ndo umejibu swali tayari.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwa mfano changamoto niliyoipata kwenye Masculine Feminist nimeipata kwenye topic nyingine. Kwa mfano wimbo kama Mad Philosopher niliwahi kuintroduce kwa msanii fulani. Siwezi kumtaja, people
Mkubwa lakini.
yeye ni msanii mkubwa. Watu wanaweza kuanza kuhisi kama wanadharau uwezo wake wa kufikiri au nini. Lakini ni kwamba alikuwa hayupo kwenye mlengo huo kwenye kisanaa. Kwa hiyo nilivyomwambia nikamwambia tunaweza kutengeneza wimbo ambao utakuwa unazungumzia free will. Kitu cha kwanza alichoniambia akasema free will ndo nini? Nikaanza kujaribu kueleza. Ni uhuru na lugha ya Kiswahili ni changa kifalsafa.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana. Ni kitu hiki na hiki. Nilivyomaliza kueleza nikasema can we still do a song? Akasema sidhani kama naweza nikana. Na mwenyewe nikaelewa nikasema anaweza material yakawa machache kwa sababu tu ya kitu kingine ni hicho.
Au akachoreka.
Material yakawa machache, depth ya ile content ikayumba kwa sababu ya hayupo kwenye mlengo huo kisanaa.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni hiyo. Wengi ambao nilikuwa nawapelekea zile topics walikuwa wengine hawaziamini kwamba they don't believe in that philosophy, wengine hawajazielewa, wengine unajua wengine wanatumia vibe kwamba it's not about the message, it's about how the music sounds. Kwa hiyo ukiwapelekea topic kwanza wanasema tuma kwanza instrument, andika kwanza tusikie wewe uta sound vipi, and then wakija kusikia the afu hawa subscribe kwenye hiyo vibe, then inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndio maana hata collab zenyewe ulizozisikia ni zilikuwa hata nyimbo ibidi ziwe kikolabo collabo yani.
Yeah, na wengi wako kwenye chorus by the way.
Chorus, yeah.
Yeah, shout out kwa Dash, bidada, umemwamini mwanangu.
Dash amefanya vizuri sana.
Yeah, wanaimba sana yule, ni mmoja ya wasanii wazuri sana ingawa bado hawajapata.
Sana sana.
Yeah. By the way nimepata utatuambia inspiration ya hii album, utatuambia ni kwa kiasi gani na negative ulilenga mtu apate positive energy zaidi ama apate negative energy, sababu zote tuna makazi nazo duniani.
Of course.
Lakini ambacho naweza nikasema ni kwamba nimekutana na watu ambao wananiambia nimemsikiliza Dizasta kwenye point of, sio ile kwamba mlikuwa mnamjadili Dizasta, ni yule mlikuwa mnaongelea issue nyingine.
Issue nyingine.
Wengi sana, shout out kwa Yasin yupo pale kwetu, Dogo Janja. Dogo Janja ni mtu ambaye mlikuwa mnaongea sasa unamrekodi, yani baada ya kumaliza kurekodi anaendelea kuongea kuhusiana na Dizasta.
Sawa.
Anakuambia ni mtu ambaye anazunguka na popote anapoambiwa, akikutana na washikaji anabonyeza Bluetooth ile, unajua ile mnaweka speaker. Yeye always huwa ana play ngoma za Dizasta, kwa anasema watu wanatulia kwanza, huyu jamaa anaongea nini? Uliposikia mtu kama Dogo Janja anakuzungumzia ama hizo zote, nini unaweza kuzungumza kwanza kuhusiana na Dogo Janja, comment yake? I hope uliona.
Yeah, bahati nzuri tuliwasiliana baada ya ile video.
Oh yeah.
Kitu ambacho watu wengi wanaweza sijui niseme ni side ambayo Dogo Janja haja expose sana kwa watu ni is very serious person. Yani anaweza akawa na kuchekesha chekesha na vile, lakini ni mtu fulani serious, ni very humble and hatujafahamiana sana, lakini ana hiyo side ambayo nili notice wakati tumeanza kuwasiliana.
Exactly.
Ni mtu fulani real. Alafu unagundua yupo vile by choice.
Yeah.
Kaamua tu kwa vile, lakini ana hiyo side ndani yake hajaionyesha. Is very real and very yuko focused sana.
Yeah, exactly. Ni mtu ambaye umemuelezea Dogo Janja kwa namna ambayo huwa anamuona. Yaani sijui labda kwa sababu labda ya jinsi tulivyokutana naye, lakini ni moja ya mtu kweli hivyo.
Yeah.
Na okay, hii inakupa ushawahi kutamani, tunarudi sasa kwenye underground theory. Natamani issue ya energy ambayo ipo kwenye hii album tuiongee baadaye kidogo. Na nataka turudi kwenye hii album uniambie kuhusiana na issue ya hii kuwa studio album. What does it mean? Kuita studio album.
Okay, studio album inakuwa ni ulilenga kutengeneza album from the scratch. Kwa hiyo unakuta sio kwamba ulicollect zile nyimbo kwamba hata by chance zikawa zina relate.
Ah, okay.
Yeah, lakini unakuwa uliandaa. Kwa mfano mimi niliandaa theme ya album, nikaanza kutengeneza nyimbo around ile theme na nikazirekodi zote nikiwa na lengo lile.
Ndio maana connect na watu. Kuna faida gani za hicho kama msanii?
Of course it's like a book.
Kwamba baada ya kuandika papers tofauti unaweka kitabu kabisa. Kuna watu wanaandika papers, like kuna paper sijui kuhusu wiki, kuna paper kuhusu hichi, kuna paper, ila kuna watu wanaandika kitabu kwamba wana collect zile papers zote sehemu moja. Kwa hiyo it's more for documentation reason, organization reasons, lakini inakuwa ina tofauti yake na other form of albums ipo hapo.
Umewahi kufikiria kufanya movie? I don't know nikuulize movie kwa namna gani, sababu ngoma zako ni kama soundtrack, story zako ni kama filamu yenyewe.
Of course. Yeah, nimekuja kudiscover kwamba kuna jinsi ambavyo unaweza ukazitoa storyline zile ukazitengenezea filamu. Kwa mfano, wimbo kama Hatia Namba 4 niliandika kitabu.
Okay.
Nilivyokuja kudiscover kwamba unaweza ukatoka kwenye kitabu kuleta kwenye storyline kama za filamu au za wimbo. Nilivyokuja kudiscover kwamba inawezekana, nikajaribu kwenye Hatia Namba 4.
Okay.
Kwa hiyo Hatia Namba 4 ilianza kuwa kitabu, then nika break down zile storyline ambazo of course tutazisikia kwenye album nyingine story zake.
Yeah. Okay.
Yeah. Alafu nilivyotoka kwenye zile storyline fupi ambazo watu wanatengeneza hata TV series sasa. Alafu unaweza kutengeneza wimbo sasa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatofautiana kwenye how unavipresent.
Na uliniambia kanisa hujatengeneza video kwa sababu ulihisi somehow unaweza ukakosa mtu wa kufanya kile unachowaza.
Yeah, changamoto iko pale, kuna jinsi ya kutengeneza ile message, ukubwa wa wimbo ulingane na idea ya video, vinakuwa kuna changamoto.
Okay, turudi kwenye swali langu lile sasa. Wakati wewe umesema ni story uliyoitengeneza from the scratch. Hii ndio theme ambayo nilianza na nikaitengenezea wazo langu, nikatengeneza kitabu ambacho ni cha audio, tunaweza kukiita vile. Ulikuwa unataka nini kimpate mtu? Imuingie upande gani, umuingie energy gani, umuingie positive ama negative? Nadhani unaielewa naposema negative sio kwa ubaya.
Yeah, nimekuelewa. Watu ambao tunatoa hizi information, whether wewe ni author, whether wewe ni msanii, wewe ni mchoraji, mara nyingi tunakuwa tunalenga kuprovoke mind. Kwa mfano mimi huwa nataka ni kuprovoke so that you can start thinking.
Yeah.
Ukaanza ile process ya thinking.
Kufikiria tena.
Yani utakachokitoa pale, yani nataka ni at least uwe unaweza kukataa your personal perspective kwamba okay, nijiweke kwenye engo nyingine niangalie ile swala. Umeelewa? Kwa hiyo it's not about being positive or negative. It's about you knowing the truth.
Binadamu ana, tuingie deep kidogo, najua unaweza ukaingia hii deep. Binadamu ana mwili, nafsi na roho. Ni sehemu ambazo binadamu yupo, ndio sisi zinatukamilisha. Na jinsi ya kujiweka kando na kujiona wewe waga sometimes ni ngumu sana.
Of course ni changamoto.
Ulikuwa unaamini, unajua ni kazi ngumu ulikuwa unajaribu kuifanya na muziki.
Yeah, of course ni ngumu sana. Lengo ni hivi kwamba we all have informations ambazo zinatujenga. Ila unapopokea taarifa mpya inaanza kuyumbisha ile taarifa iliyopo.
Exactly.
Hiyo ni stage ya kwanza ya kuanza kukua kifikra. Sasa ukianza kuona kunakuwa na huo mgogoro nafsi between your current information na information uliyopokea. Unapoanza kupata ile stage ya, unapoanza kufikia hiyo stage ya kuanza kuwa kuyumba kimawazo, ndio stage ambayo msanii anataka anailenga. Kwa mimi ndo nilicholenga kwamba nachukua watu ambao wapo kwenye wana state, their current state, na yumbisha ile stage ya state yao waliopo, ili waanze kufikiria okay, I could be wrong, au kama nikiwa right nimepata jinsi ya ku perfect my current situation.
Na ili uweze kuipata hiyo lazima uwe unajua huyo mtu alikuwa anafikiria nini na how much alikuwa anakiamini hicho kitu.
Of course, of course. Lazima kwanza ujue, na ilikuwa vizuri, ndio maana hii album nzima ni kama biography ya msikilizaji kwamba ya msimuliaji kwamba this is hivi ndo jamii yangu ilivyo, alafu baadaye naanza ku provide an insight kwamba tunaelekea wapi kutoka hapa jamii yangu ilipo.
Exactly. Okay. Mimi nakufahamu in person kama ulivyosema, umemwelezea Dogo Janja pia hapa. Jinsi nikisikiliza sanaa yako, ushapataga hizi comment kwamba somehow watu wanakuwa Wakikutana na wewe na sanaa yako walivyokuwa na kuportray kabla hawajakuona ni tofauti. Kama napambana nayo.
Yeah, oh, yeah, watu wanasema hivyo.
Yeah.
Watu wengi wanasema hivyo. Which is yeah.
Kwa sababu mtu akikusikiliza, ah, huyu jamaa anaweza akawa yani ni amini ni mbishi tu hataki, unajua zile.
Yeah, watu wengi tuna hiyo hapo, tunatumia sana macho kwanza. Kuanza ni taarifa ya kwanza inayokuja. Yaani ni mbinu yetu ya kwanza ya kuanza kupokea taarifa. Kwa hiyo unakuta unapokea kwa macho, then unaanza kujenga taarifa kwa baada ya kupokea kwa macho, then unaanza kukisia hata huyu mtu namuona hivi, then ata sound hivi, then labda yuko hivi, labda hivi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, I understand wakiwa wanakuwa na perception kabla ya kunifahamu. Kwa hiyo it's okay.
But wewe pia unagundua kwamba unachokitoa kiko tofauti na wewe.
Yeah.
Unafahamu kwamba sometimes mtu anapoweza kukielewa, kwa sababu kuna jinsi unapokitoa na kuna jinsi kinapoeleweka, ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Of course.
Na unajua hata ukikaa kwenye position ya kuelewa unachokisema hautaelewa kama unavyojielewa ulivyo sasa hivi.
Tofauti. Na unaanza kujua mtu labda akikosoa au akikuelewa vibaya. Akikuelewa vizuri mara nyingi unakuta tu ka fly, hauelewi kiasi gani ameelewa, ila akikukosoa ndo unaelewa whether kaelewa zaidi au ka.
Okay. Ah.
Kwa mfano, nishapata hii accusation ya watu ambao mmoja ya wanunuzi wa albamu yangu alishasema kwamba na I hate women. Ni judgment kidogo ya kijinga.
Ni stereotype. Kwa hiyo tunahitaji ni okay, hajapatia kujudge.
Of course, kwa sababu cha kwanza alikuwa hajajua kwamba kama nilivyosema si subscribe kwenye values ambazo nimeziongea the whole album, kwa sababu album ni biography yangu mimi, kwamba nawaambia jamani, huyu ni mimi na haya ninayoyaongea ndo nimeyatoa kwenye jamii yangu
Yeah. Jamii. By the way, ndo maana ya kuwa kioo cha jamii.
au
Unaonyesha kilichopo.
kilichopo nyuma. Kwa hiyo ukianza kunijaji kwa nilichokisimulia kutoka kwenye jamii yangu unakuwa unakosea. Kwa hiyo sio albamu inamuonyesha labda mwanamke, kuna nyimbo kama mbili tatu mwanamke anajiuza au ana, umeelewa vitu kama hivi.
Yeah.
Sio kwamba mimi namchukia mwanamke kiasi kwamba namsimulia anajiuza. Hapana, ndo nilivyokuwa nimemuona. Umeelewa? Nimekulia sehemu ambako hatujamuona mwanamke kwa jicho hilo.
Umekulia wapi?
Uswazi.
Dizasta.
Nimekulia Tabata.
Okay.
Tabata ambayo nimekulia mimi, Mawenzi, Kimanga, watu wanaelewa ile mitaa ikoje. Hatujamuweka mwanamke kwenye ile level. Mwanamke hajawekwa aonekane kwenye ile level. Umeelewa? Tunaona ni sehemu ambayo pana maisha ya chini na nini. Watu wachache wanamaliza shule lile eneo langu. Kwa mfano nakumbuka miaka yetu ni watu wachache sana waliweza hata kwenda kwenye stage inayofuata. Kwa hiyo tunamuona mwanamke kwa mtindo ule. Wapo wanaopambana huku chini,
Unaweza ukahisi labda unavyomuona mwanamke ni perception tu ya wewe ni victim wa mazingira na background yako.
wao ni mavictim pia.
Ah, okay.
Umeelewa? Kwa hiyo album inamsimulia mwanamke anajiuza, labda haisemi kwamba ni jambo zuri au kwamba she could do better. Hapana, haijamjudge kabisa vile lilivyo, kwamba jamani, huku ndo nilikotoka, huku ndo ndivyo mwanamke alivyo.
Imeliacha vile lilivyo. Muscular feminist umesema sio, ni moja ya idea ambazo sio wewe unachokiamini.
Yeah, ila ndio.
Twende kwenye my favorite ambayo nimeshaipiga madini.com karibu mara mbili ngoma. Ndoano.
Yeah.
Niambie kwanza kabla hatujaingia. Ni ngoma ambayo unaiamini?
Of course, ile ni huo ni mfano wa ngoma ambazo ni my personal values and ambazo naziamini.
Okay.
Scientifically binadamu tu, wanaume tumeumbwa kusambaza mbegu sehemu nyingi.
Yeah.
That's how we, yeah.
Biological. Yeah.
Tumeumbwa kutengeneza kaya sehemu nyingi, ukapeleke watoto pale, upeleke mbegu pale, upeleke mbegu pale. Kwa sababu tulianza kuwa civilized, tukaanza kuwaza kuhusu kutengeneza stability kwenye familia zetu, kwamba ili familia ziwe stable, at least mwanaume ana concentrate na kaya moja at a time. Ndio idea ya monogamy ikaanza hapo, kwamba mwanaume at least akae na mwanamke mmoja, kusitengeneza disputes nyingine, lakini pia kuwe na sense of stability kwenye familia moja. Now hiyo inakuonyesha kwamba ndoa sio asili. You understand?
Asili ni mwanaume kutengeneza mbegu sehemu nyingi. Alafu ndoa ni jambo, ni social construct. Na changamoto ya kufanya kitu ambacho kisicho cha asili, unatakiwa ulipe constantly. It's like umeweka nyumba sehemu ambako maji yanapita. Constantly unatakiwa uwe unalipea. Otherwise maji yatarudi, yatavunja pale, yatarudi ya njia yake, asili itairudia pale. Kwa hiyo ni maji yanapopiga ukuta labda ulipojenga pale, ndo changamoto za ndoa sasa. Kwamba unatakiwa uanze kulipea, solve ile tatizo, solve ile tatizo.
Otherwise uachie yale maji yaendelee na njia yake halisi ya asili.
Yeah, otherwise mkondo utarudi njia
Ambao njia ya asili ya ndoa ni
kwamba hatukutakiwa tufunge ndoa.
Lakini tunaona conclusion tunakuja nao kwamba it's kind of weird.
Of course, yeah. Yeah, it's very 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 weird. Changamoto ni kwamba tunaona watu ambao walioamua kukaa kwenye ndoa, it's not about love kama ambavyo tuna ni kwamba au kuna sababu nyingine wamezitumia kuamua kubaki pamoja.
Ni uvumilivu. Umesema specific ndoa ni upendo unaobaki baada ya kuchoka kingono, kwamba maana yake kile tunacho survive, kwa sababu ukiangalia kwa nini tuko pamoja ni ngono kwa kiasi kikubwa, na ndicho ambacho kinatukutanisha. Man, hujapata nani somewhere watu wakwambia, "Man, unachoongea ni nini?"
Watu wengi huwa wana hiyo wanafanya kila idea ukileta wanaweza kuleta ukinzani, lakini mi wanapenda kujenga hoja zangu kwa kutumia facts. Huwa nawauliza, mi nimeshafanya research, of course tunaishi kwenye extended families. Mfano wa kwanza ni kuangalia tu kaya yako, ndoa ngapi zimesurvive na zilizo survive zimesurvive basing on what. Unagundua wanandoa wengi wamebaki sio kwa sababu ya upendo, sio kwa sababu ya so called ndoa inatakiwa ibaki.
Okay, tukienda mwishoni jamani, tunaiongelea hii album kwa sababu ni album mimi nimeshakutana na watu in person wakawa wananiambia kabisa, "Oi man, namsikiliza huyu jamaa na ana vitu ambavyo vinafikirisha kinoma." Ni Tattoo ya Asili. Kwanza Tattoo ya Asili nimependa usimuliaji wake. Ni wimbo ambao huwezi kusikiliza mara moja, na namwambia tu anayeitazama hii, huwezi kusikiliza. Kama umeusikiliza mara moja tu ukaelewa ule wimbo, usikilize mara ya pili utaelewa kitu cha tofauti zaidi. Nilifikiria sana ulitoa wapi kabla sijakuuliza ulikuwa unalenga nini, idea ilikuja nini, ulikuwa unakula kitu, ulikuwa umefanya nini, yaani ulikuwa kwenye mood gani?
Nilikuwa nimejifunza hii skill kutoka kwenye nimesahau jina la, ni kitabu nilisoma. Author wa kile kitabu aliandika story mbili tofauti, lakini ukiwa unazisoma zile story unagundua ni kama vitabu viwili tofauti, ila unakuja kujua mwisho kwamba zile story mbili zote zinazungumzia mtu mmoja. Kwa hiyo anatumia either mistari miwili mitatu kuconclude kitabu kizima kwamba okay, huyu kumbe ndo yule alikuwa anazungumzia kwenye kitabu cha kwanza. Kwa hiyo nilivyojifunza ile skill ya kusimulia story mbili kuhusu mtu mmoja differently, alafu unakuja kuwajulisha watu kwamba huyu ndo yule wa kwanza kwa kutumia mstari mmoja wa mwisho wa hadithi.
Wa mwisho ndio watu wanasema ile tattoo ya asili, kumbe ndio yule mtoto aliyezaliwa mama yake akiwa na ukimwi.
Asili unagundua kumbe ni yule yule mtu.
Na nyuma pia umezungumza jamii zetu zilivyokuwa zina treat ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unahisi somehow nyimbo zako zinaweza kutumika kwenye sehemu ambazo ni academic. Ushawahi kuwa na hizo ngoma unaona hii, unajua hii?
Nyimbo zenyewe ni academic, yani ni zinalenga kupandisha quality intellectually ya watu, jinsi ya kufikiria intellectually. Kwa hiyo sio lazima zikatumike kwenye taasisi, hata zenyewe tayari mimi ni kama taasisi. Kwa sababu nipo kwenye platform kama nilivyosema, na privilege ya kwamba nipo kwenye platform ambapo watu wengi wananiangalia. Kwa hiyo sio lazima zipelekwe sehemu tena, which is good ikienda, lakini pia tayari zinaweza